Class 1, get in for a lesson.
Ni masomo tofauti sana na waliokuwa wamezoea.
You go to science lessons, science class 1.
Tofauti ambayo inaonekana kwa jinsi wanavyochangamkia masomo yao, japo kipya hakikosi changamoto zake.
Yeah.
Wameyapa kisogo masomo ya chaki na ubao.
Nafinya laptop. Napenda laptop.
Sasa masomo nywee ni kubonyeza tu.
Continue clicking and you will see different types of food. Vile laptops zilikuja, at least mi naona kuna tofauti kabisa kwa sababu watoto wamefurahia kusomea laptops.
Hakuna tena kubeba rundo la vitabu. Mitaala ya kila somo iko kwenye vipakatalishi hivi na mwanafunzi anasonga kwenye somo tofauti kwa kubonyeza tu.
Kwa saizi mwanafunzi anaweza ona picha na kuambie jina.
Na japo kila mwanafunzi ana uhuru wa kufanya kazi yake, si rahisi kuzembea. Kipakatalishi cha mwalimu kinahakikisha kila mwanafunzi yuko kwenye ukurasa sawa.
Katika laptop yangu ninaweza ona kila mwanafunzi. Nikiona kwamba mwanafunzi pengine ameenda mambo ambayo hayakuwa katika somo ama alikuwa somo ya siku, ninaweza mlock na nikilock laptop yake inajifunga.
Wepesi wa kazi ukimpunguzia mwalimu kazi ya kusahihisha.
Ninaweza mark kama niko one center alafu niwarudishie. At least ninaweza wa control.
Kifaa cha kuwezesha kupeperusha picha ukutani kikisaidia pale ambapo mwalimu anataka kusisitiza.
Katika hizi laptops tuko na masomo ya darasa la kwanza na la pili.
Ili kuhakikisha kuwa wanafunzi hawasahau kuandika kwa kalamu, inamlazimu mwalimu kuwapa kazi za ziada ambazo wanafanyia nyumbani. Mbinu hii inawasaidia kutokwama wakati nguvu za umeme zinapopotea.
Saa zingine hakuna stima for 2 to 3 days, unapata itabidi turudi tu tufunze kwa ile the old system.
Haikuwa rahisi kwa wanafunzi hawa kuzamia masomo ya kidijitali.
Ilichukua muda karibu mwezi moja ndio wakapata kujua vile wana click kwenda step ingine. Alafu pia tuko na changamoto, some laptops huwa zinakwama na masomo inaendelea.
Wanafunzi hawa katika shule ya msingi ya St Mathias Kapkwang katika kaunti ya Nandi ni baadhi ya wanafunzi 11,500 ambao tayari wameanza kutumia vipakatalishi. Shilingi bilioni 13.4 zikitengewa mradi huo ambao utafikia shule zote humu nchini kufikia mwisho wa mwaka. Japo kila mwanafunzi ana yake, hawaruhusiwi kwenda nazo nyumbani. Vipakatalishi vikiachwa jioni kwenye umeme ili kutumika kutwa keshoye. Faiza Maganga, Citizen Nipashe, kaunti ya Nandi.